Licha ya kuwa mimi ni mwanaume, ila siwezi kuruka ubinadamu. Dhahiri nakiri, mimi ni mdhaifu wa moyo na nyama. Siwezi kuwa mkamilifu kwa sababu kunaye Mungu pekee ajiwezaye kwa kila kitu. Najua nafsi yako ni nyeusi, imetuagiza. Hakuna nuru wala mwangaza tangu nimesema tofauti na furaha yako. Sitakataa kuhusika na hili kwa sababu najua wazi mimi ndiye nimekutenda vibaya. Nimekuja tena kwa upole na moyo mkuu kama mwanaume na rafiki wa hisia zako, unihurumie. Natamani kuona furaha yako, lile tabasamu lako ukitembea, upole wako ukiwa nami, hata ile amani uniwazapo mimi. Naomba kukiri hili na niwe mwema kwako tena. Sihitaji kuanzisha mahusiano mapya kwa sababu nimekukwaza wewe. Moyo huo sina, licha ya kuwa si udhaifu wangu. Ukinuna na kukosa amani, nitaishije bila wewe karibu yangu, japo kwa neno lako la faraja. Unajua kwa kiasi gani wewe ni wa muhimu kwangu. Ingekuwa ulimi mzito kama jiwe, basi nisingekuwa mkosaji kwako, ila ulimi wangu mwepesi ni nyama isiyo na mfupa. Nitawezaje hili mama? Wengi huniambia habari zako, unilaumu na kunisema kuhusu penzi langu kwako, lakini napigana vita hivi ili kukulinda wewe kihisia ukiwa nami. Nimeteleza, nimekukosea na haikuwa nafsi yangu kukukosea mpenzi. Siwezi kusema kwa namna gani naumia kuwa mkosaji kwako, ila tambua nafsini mwangu ni tete taabani. Nakupenda, nakusihi uwe rafiki yangu na mpenzi mwenye amani pia. Nitakuwa wa kwanza kuwa mshirika nawe ili furaha yako idumu. Naomba msamaha, na huu ni msamaha wa kiume kuja kwako mwanamke. Moyo wangu unasubiri jibu lako. Labda nitapaswa kuanua matanga.